Anaacha mziki, mimi kipindi hiko watu wakumbuke, ndo nilikuwa naitwa mtoto wa mfalme.
Ndio.
Umeona? Kwa sasa anatoka kwenye kiti, mimi napewa cheo changu na mimi nakikalia, na maana kwamba sasa mimi ndo nimekivaa cheo cha ufalme. Na ukiangalia hakuna mtu ambaye anaweza kukompea na mimi kwenye mziki wa taarabu kwa wanaume kwa sasa hivi. Hakuna.
Lakini pia kuna wafalme wengi.
Hao si wanajiita kwa nafasi zao.
Nishasikia mfalme Kivurande anajiita mfalme.
Ah, huyo si kibao kata.
Ah, ni mfalme wa kibao kata.
Huyo kibao kata, huyo huko kwangu hayupo eh.
Okay. Kuna huyu ambaye aliimba na wa Three Dadas. Anajiita nani yule?
Temba.
Temba. Yes, Captain Temba. Unajua kwamba pia yeye anajiita mfalme.
Namsikia anajiita.
Unajua hilo?
Na mimi nikimuona hivi, we mimi ndio mfalme, naambia yeye mfalme sasa hizi.
Ah, kwa hiyo mnabishana huo ufalme.
Ano. Mimi siko hivyo, siko hivyo. Mimi napenda challenge. Unajua mziki wetu kwanza mzee Yusuf baada ya kuacha mziki watu hatusiwe wanafiki, unajua eh?
Ndio.
Hapa tuko kwenye radio kubwa, lazima tuzungumze vitu ambavyo pia watu wa Mombasa wanahitaji kuvijua, labda vimejificha sana, umeona?
Ukweli. Ndio.
Ama tuseme Kenya nzima na Tanzania inahitaji kujua.
Ndio.
Mzee alivyoacha mziki, unajua uliyumba sana. Yaani kiufupi ulidrop ra.
Pwa.
Yaani kama vile mwana mama mtupa mwana kwa kumkataa kwamba kamzaa lakini anamkataa mtupe kwenye michanga pu.
Ndio. Kweli kabisa.
Si pumzi zitakata na mtoto mchanga.
Kabisa. Kabisa.
Ndio ilivyokuwa mzee alivyofanya. Sasa watu baada ya kutuliza akili watu wanagombania cheo. Wewe mimi ndo mfalme. Huyu mwingine anajipa mavyo, huyu mwingine anajipa huyu. Mimi nimekaa kimya, nimetulia. Mimi nikaachia nyimbo. Chia nyimbo nikaachia tena nyimbo wao. Nimeachia nyimbo tena nikaachia na nyimbo. Umeona? Baada ya kuachia nyimbo na nyimbo mwenzangu. Basi ndo
Ufalme ndio huo.
sio, yani watu wenyewe ndo wakazungumza kwamba bwana huyu ndo mwenye kiti chake kwa sababu yeye ndo alikuwa mtoto wa mfalme na sasa kiti chake inabidi akalie mfalme.
Aha. Mbona nimekuuliza kama kuna mtu mwingine anajiita mfalme kuuliza Temba.
Sio anajiita Madikodiko. Watu wajiite, lakini mtu hawezi kushindana na Madikodiko.
Ndio.
Madikodiko anasimama kuwa Madikodiko na Kenya wanamjua Madikodiko ni nani na kazi yake inafahamika.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi mtu atajiite nani, lakini hawezi kushindana na Amigo.
Kweli kabisa.
Watu wanakuambia Amigo ndo mfalme. Mimi kwenye mitandao social networks pita kila ukipita king, watu wenye heshima, wasanii wakubwa wananiita mimi king. Mpaka watu wananiambia bwana badilisha jina. Wasanii wenzangu wakubwa sio wataarabu.
So Prince tena ushakuwa umetawazwa.
Wanaambia hadi ni change ile Instagram yangu bwana, usijiite Prince tu, sisi hapa tuna wewe king. Yaani kama unapata muda siku tu jifanye hebu kwamba kama umechoka vile, pitia tu account yangu, soma comment, soma vitu vingi, angalia watu wanao comment mle, wewe ndo king, badilisha hiyo, weka king.
Hakuna mtu mwenye kufuatilia akaunti yako kama mimi.
Najua wewe tena.
Na najua mwisho pia umeposti picha yako Novemba. Mbona akaunti yako ya Instagram umeitelekeza?
Kuna project na manager mwenyewe ndo amenistopisha nisiposti kitu. Ndio maana unaona hata kitu ninachotaka kupost na post kwenye Insta story, yeye ndo alichonipa go ahead. Kwa hiyo kuna project na inakuja inshallah mwezi wa kwanza tarehe za katikati. Soon nadhani cha kwanza kitakufikia wewe, yani kama kitakuwa confirm basi kwako vup. Alafu ndo utajua kumbe ndugu yangu alikuwa kumbe ana target yeah.
Aya. Niko na swali tena. Kwani hizi kazi zako ama hiyo project inayokuja ina affect nini Instagram yako?
Unajua hizi post hizi ambazo sometimes kama mimi naweza nikasema tu nimekaa labda beach nipige picha ni post. Kwanza pale yenyewe nina plan ya kufuta picha zote zile zote kwenye akaunti yangu. Alafu ili ni attention watu wajue nini ninachotaka kukifanya.
Ukifuta hivyo sitambua sijui nini.
No. Mbona hata mara ya kwanza nishafutaga afu nikaacha vile vile empty.
Okay.
Nilipoanza project ya Acheni Porojo ndo nikaanza kupost picha sasa.
Ehe.
Zile na Tausi sijui nini nini muona.
Ndio. Naja hapo kwa Tausi. Naja hapo kwenye Tausi hapo.
Ehe. Wewe.
Mahusiano yako wewe na Tausi vipi?
Hiyo.
Maana kuna watu wote walivyokuona hapa, huyu ndio mume wa Tausi. Nimepata kama na wasichana watatu wanne hivi. Huyu ndio mume wa Tausi.
Allahu Akbar.
Haya, tueleze kuhusu wewe na Tausi vipi?
Hiyo imenipa shida Likoni, nashuka pale.
Ehe.
Mimi nikajichukulia poa, unajua nikajiona labda mimi Amigo tu labda ameshanisahau watu, labda hizi dread zimekuwa kubwa.
Ndio. Ndio.
Sababu zilikuwa nyingi nilizifunga hivi kabla ya kwenda kuziripea pale Likoni. Nimeshuka niko na meneja na mabegi yetu, tunasogea pale the office kwa ajili ya kuchukua wale jamaa walikuwa na gari yao wametusubiri pale watupeleke tukapumzike.
Ndio.
Jamaa wananiita, "We Baba Tausi wewe." Bwana, unajua zile.
Baba Tausi.
Nikabidi niweko kigenge kidogo, nikaulizwa maswali mawili matatu, nikaambia ile ilikuwa ni project ya nyimbo. Kwa hiyo hiyo sikuwa tunafanya photo shooting zile kwa ajili ya kupush nyimbo, kwa sababu kama anavyokuambia taarabu tayari ilisha lose. Sasa nani management yangu ikawa natafuta ya Amigo anarudi vipi, kwa sababu na bendi ya jazz ndio ishapotea, unajua sasa ishapotea, yani haipo duniani, hatuelewi.
Lazima mtafute makiki, sio? Ndio, imepotea hakuna. Imesambaratika.
Umeona eh? Sasa Aji Mabovu ananiuliza tunarudi vipi? Sawa eh? Tunaenda wapi? Tunafanyaje? Sawa, utaimba. Amigo anajulikana, anajua kuimba. Watu wanataka sasa kuona ile, yani ule msukumo wa hichi unachokifanya.
Ndio.
Tukafikiria, mimi nikampigia kwanza Ashaboko. Ilikuwa hii project afanye Ashaboko.
Ndio.
Ashaboko akawa anaumwa, akaenda kutibiwa Tanga. Nikababu tena nikampigia Tausi. Tausi akanambia sasa hivi nachukua gari na kuja.
Kwa maana hiyo ile ni project.
Ilikuwa ni project ya nyimbo, albamu hii ya Mama Hiari. Ambayo ni ile nyimbo Acheni Porojo.
Okay.
Na hata video nilikuwa nifanye naye yeye, sema ndo alikuwa bahati mbaya hayupo, alikuwa kuna mikataba yake na mbana. Yule ni maana ana mikataba yake. Ina mbana, kwa hiyo nikashindwa kufanya naye. Lakini lengo lilikuwa ni fanye picha ile, afu baadaye watu wajione video na ambayo nimefanya naye. Kwa hiyo hakuna mahusiano, watu wasijaji sana.
Okay.
Kweli mwenyewe ilinisumbua hiyo sana, ilinisumbua sana. Nikaona ni mara mpaka mtu anakuja DM, wewe sasa unawezaje yule, unajua zile.
Ndio.
Da, unajua najisikia vibaya, lakini ndo sanaa ilivyo. Sanaa ilivyo ina vitu vingi mamangu, nadhani unajua.
Makiki.
Yani afu kama sanaa yetu ya Bongo, ya kitoto sana.
Afu mnapenda makiki.
Yani unaweza ukawa unafanya kitu hata sio kiki, lakini mtu akaona kama do, basi utaandamwa wewe kwenye mitandao humo kama una moyo mdogo kama mimi na una block kabisa account yako.
Lazima kiki. Haya, kuna shida ambayo inaendelea ya mke wako, imefikia wapi?
Fresh.
Inaendelea vizuri? Mbona fresh?
Nipo naye fresh.
Haujanijibu vizuri. Sisi nataka jibu mwafaka.
Fresh yupo.
Yupo vizuri? Mupo pamoja bado?
Yeah, tupo pamoja.
Una hakika?
Yeah.
Na ile mambo ya mahakamani?
Shamaliza kila kitu.
Kwa hivyo yupo free sasa hivi? Una hakika?
Yeah.
Mkeo yuko free sasa hivi?
Meneja anajua mwenyewe.
Na ile kesi ilikuwa ni ukweli ama?
Sio kweli.
Sio kweli. Kwa hiyo alipandikiziwa tu.
Yeah.
Okay, hapo naona kidogo ametoka jasho. Lakini wacha nimpe kidogo a breathe kama mwenyewe anavyosema a breathe. Nikuache breathe ama nikukandamize tena?
Kandamiza. Kandamiza, kandamiza sasa utafanyaje? Unaweza kukwepa kitu ambacho kinajulikana.
Kabla yule ulikuwa na Mama Mai.
Mama Mani.
Mama Mani?
Yeah.
Ehe. Mama Mani alienda?
Kwa kweli sasa sifahamu na sitaki hata kujua yuko wapi. Ninachojua tu ni mtoto wangu, watoto wangu nawalea mwenyewe basi, hamna shida.
Mlikosana Mama Mani?
Alinikosea yeye, sio mimi nilimkosea. Mimi sijuagi kumkosea mwanamke.
Alikosea na nini? Kitu gani ambao Mama Mani alikosea?
No comment.
No comment.
Yeah.
Nzito hiyo inaonekana.
No comment.
Hiyo ni nzito msikilizaji.
No comment.
No comment. Mimi mwenyewe ninapouliza kusema no comment huwa najua. Hey, hey. No comment. Watoto ni wangapi?
Kwa Mama Mani? Wawili wa kiume.
Wawili.
Wa kwanza ni ule Mani na ule wa kiume mwingine Faisal.
Alafu nakumbuka nilikuwepo mimi da siku ya uzinduzi.
Okay, wa
Uzinduzi kama sio Tiba Mapenzi.
Socho nani?
Tiba Mapenzi.
Tiba Mapenzi kulikuwa kuna nyimbo Chozi la Mama.
Chozi la Mama. Albamu ya Chozi la Mama.
Yeah. Na wewe ndio ulikuwa MC.
Alikuja Ndio.
Yeah.
Alikuja huyu mke wako anaitwa nani? Hanifa.
Mama Mishi.
Anaitwa?
Huyu Biba.
Biba. Kaja Biba na grupu yake wakatengeneza mviringo pale. Walikuwa wanajishaua shaua, wanaitwa vi nini?
Sare sare maua, viswaswadu.
Vishwashwadu, wakaleta sare sare maua juu ya nini? Ilikuwa Prince Amigo anaimba, walikuwa ni nyodo zile ama walikuwa wanaoneshana?
Sidhani kama alikuwa anaonyeshana kwa sababu sikujua kama kuna mtu mwingine alikuwa anamuonyesha. Kwa sababu mimi ni mume wake wa halali. Kwa hiyo alikuja kufurahi, alinifanyia ile surprise.
Ilikuwa surprise.
Alinifanyia ile surprise ya vile kuleta timu kusupport. Na kweli niliuchukua mimi uzinduzi mzima nikaonekana kama mimi ndo nimebeba album.
Aya.
Yeah.
Kisha huyu huyu mama mlikuja mkakosana. Akaenda kwa yani ni matusi kwa mtindo mmoja kwenye mitandao, toa toa wewe, shika shika wewe, ndio.
Mie? Yani mimi namtukana yeye?
Kwani?
Au kwa akituma.
Amna, sijawahi, siuzagi mambo hayo.
Yeye alikuwa akituma bwana.
Sawa, lakini mimi
Alafu kisha ilikuwaje mkaja mkasuluhisha?
siwezi. Familia unajua familia unajua baba na mama kama baba na mama unajua mimi ndo washauri wa maisha yangu, unajua eh?
Ndio.
Na naamini pia hata yeye kwa upande wake pia mamake na babake ndo washauri wake. Kwa hiyo
Kwa maana hiyo umepata naye watoto wangapi?
sasa hivi nadhani inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kuna mwingine anakuja.
Kwa hiyo wangapi sasa hivi?
Mimi na yeye tuna mmoja.
Mmoja.
Lakini nilimkuta na mwingine.
Okay.
Kwa huwaga nasema ni watoto wangu wote.
Mtoto wako ya.
Kwa hiyo niseme yani mimi na watoto naye wawili na watatu mwingine yuko tumboni.
Exactly. Okay.
Yeah.
Mungu awawekee inshallah.
Amina.
Alafu kuna demu mwingine ulikuwa naye na mahusiano ukawa na fujo sana.
Nani?
Demu fulani hivi.
Anakaa wapi?
Anakaa Dar.
Ah, sijawahi kuona mwanamke da.
Hakukuwa na fujo huko.
Labda Mombasa.
Eh?
Koki, labda Koki. Koki ya Bushiri.
Hamna, sio Koki. Kuna demu fulani ulikuwa naye mahusiano mpaka kukawa na matatizo makubwa.
Ni Koki ya Bushiri. Anaitwa Koki ya Bushiri. Ndio huyo huyo, ni Koki ya Bushiri basi.
Hamna, sio yeye.
Basi timu ya Bushiri.
Maimartha sijui?
Ah, Mwanahamisi ya Bushiri.
Hamna, Maimartha sijui Maimartha.
Itakuwa labda mbii basi.
Maimartha. Hamna, usilenge hili swali. Hili swali mimi nataka ulijibu kuhusu Maimartha.
Hebu mpigie Chiku niongee naye.
Kuhusu Maimartha wa Jesse. Hebu niambie.
Ndo nani huyo?
Maimartha unamjua?
Eti meneja ni upi Maimartha?
Mtangazaji.
Mtangazaji wa nini? Mpira wa miguu au? Anatangaza mpira wa miguu?
Amigo usilenge hapo, usifanye kichochwani.
Sasa mimi na watangazaji wa mpira wa miguu wapi na wapi?
Mimi sitaki.
Mimi namjua Madikodiko.
Maimartha wa Jesse ni mtangazaji wa kipindi Tanzania.
Mimi namjua mama Madikodiko, mtangazaji.
Ni mtangazaji anafanya kipindi cha umbea umbea.
Ah, sijui labda sijui eti wewe unajua hayo mahusiano ya Maimartha sijui?
Anaitwa Maimartha wa Jesse. Ilikuwaje kuhusiano wewe na uhusiano wake?
Wewe kuniona mimi na Maimartha?
No comment. Manager ashasema no comment.
Mimi ndo sijai kuwa na Maimartha.
Tuzidi kusonga mbele msikilizaji, tupate matangazo kisha nakuja kwako tena.
Wewe mbona mshari wewe kiswaswadu? Utanitoa roho wewe. Umeninuia eh?